Mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea katika takriban miaka 100 yamekumba Urusi na Kazakhstan na kulazimisha kuhamishwa kwa zaidi ya watu 100,000. Mafuriko hayo yaliyotokea katika maeneo ya Urals na magharibi mwa Siberia yamesababishwa na hali ya joto isiyo ya kawaida ambayo imeyayusha theluji. Katika jiji la Urusi la Orenburg, nyumbani kwa watu nusu milioni, viwango vya maji vimefikia viwango vya hatari na maelfu ya watu wameondoka mjini humo. Mhariri wetu wa Urusi Steve Rosenberg ameandaa ripoti hii inayowasilishwa na Victor Kenani.
Внимание! Производится эвакуация.
Katika maeneo tofauti, Orenburg ni jiji lililozama. Barabara ziligeuka kuwa mito zikisababishwa na mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea hapa.
Внимание! Производится эвакуация.
Uhamisho unaendelea, ndio ujumbe kwa mtu yeyote ambaye bado anaishi hapa.
Во все дома.
Nyumba zote zimejaa maji, anasema meya wa eneo hili. Anazunguka mitaani kwa boti akitathmini uharibifu. Mafuriko ya msimu wa masika ni ya kawaida nchini Urusi, lakini si kwa kiwango hiki. Inadhaniwa kuwa mchanganyiko wa mvua kubwa na theluji inayoyeyuka kwa kasi kutokana na joto ilisababisha mito kupasua kingo zao. Jijini Orenburg, maelfu ya watu wamehama makwao na kusaidiwa kuondoka na watoaji wa huduma za dharura na watu wa kujitolea.
Воды не было дома вчера.
Kila kitu kilikuwa kavu sana, anasema. Maji yalikuja usiku kwa haraka sana. Tazama uharibifu uliofanyika ndani ya nyumba. Friji inayoelea ni ukumbusho wa nguvu ya uharibifu ya maji. Mafuriko pia yameathiri miji na vijiji katika milima ya Ural na Siberia Magharibi. Na zaidi ya Urusi, hii ni nchi jirani ya Kazakhstan. Hapa watu 100,000 wamehamishwa kutoka eneo la mafuriko. Wakati huo huo, mikoa mingine ya Urusi inajiandaa kwa mafuriko huku viwango vya maji vikiendelea kuongezeka.